Msafara ambao umembeba rais wa nchi, kiongozi nambari moja, raia nambari moja katika nchi ya Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan, unajongea kwa mwendo wa madoido, mwendo wa maringo kweli kweli, akijua kwamba anakuja nyumbani, anakuja sehemu ambayo ndipo ofisi yake ipo, na hapa yeye ndiye mwenyeji wa shughuli nzima, na wengi wamekaa wakimsubiri, akiwemo rais, marais wastaafu wawili, lakini pia yupo msaidizi wake kwa maana ya makamu wa rais, yupo pia waziri mkuu ambaye ni msaidizi wake mwingine, lakini msaidizi mwingine ni rais wa Zanzibar. Lakini kuna viongozi wengine kadhaa akiwemo jaji mkuu Profesa Ibrahim Juma miongoni mwa wale ambao wapo. Utulivu wa hali ya juu, kila mmoja amesimama kwa discipline ambayo inanogesha mambo, bendera zikishamilisha mambo hivyo, kijani, njano, nyeusi, njano na bluu ile ya samawati, ikionyesha kwamba mambo ni vyema kabisa na mambo yamenoga, kuonesha huu ni ujio wa kipekee, ujio ambao unasadifu shughuli yenye kiwango cha kitaifa. Nilikueleza kwamba magari yenyewe yanakuja katika mwendo ule wa maringo, mwendo wa taratibu, hawana haraka yoyote. Ni mithili ya wewe tu ukiwa unarejea nyumbani kwako, unajiamini kwamba hapa ndio naingia nyumbani kwangu, nani atakaye kuambia chochote kile? Ndivyo ambavyo tafsiri ya hiki ambacho unakiona. Hakuna haraka yoyote, taratibu zimewekwa vyema, itifaki imesimamiwa katika kiwango cha hali ya juu, kijani kibichi na unaweza ukakiona kikipendezesha mandhari ya ikulu hii ambayo inapatikana hapa Chamwino, Dodoma, katika siku ambayo historia inaandikwa katika kiwango cha thamani ya juu. Wino wa dhahabu unastahili kuandika historia hii na wengi wataendelea kukumbukwa. Lengo hili lilianzishwa na rais wa awamu ya tano Dr. hayati John Magufuli, ikaja ikachukuliwa na mrithi wake Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye aliwaambia Watanzania pasi na shaka yoyote kwamba kazi iendelee, na kazi imeendelea katika viwango bora kweli kweli, viwango vya kuvutia, na hii ndiyo ishara ya kazi iendelee.
Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Namna hiyo msafara ambao umemchukua rais ukiendelea kujongea taratibu kabisa kwa ajili ya shughuli hii ya siku ya leo.
Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, waheshimiwa viongozi wote, msafara wa Mheshimiwa Rais ndio huo unawasili hivi sasa.
Unaweza ukasikia amri ambazo zinatolewa na kiongozi wa gwaride kuwaweka askari wake tayari kabisa kuweza kumpokea Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye anakuja kwenye tukio la kihistoria. Wengi huwa wanadhani Ikulu ni sehemu nyepesi nyepesi.
Msafara wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania unawasili hivi sasa, na mara tu baada ya kuwasili, Mheshimiwa Rais atapanda katika jukwaa dogo kwa ajili ya kupokea salamu ya heshima kutoka kwa paredi maalum iliyoandaliwa na jeshi letu la polisi.
Aliwahi kunena rais wa awamu ya kwanza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akisema kwamba Ikulu ni sehemu takatifu, si kila mtu anaweza akaingia Ikulu, kwa maana kwamba si kila mtu anaweza akawa kiongozi wa nchi, lakini mara zote ni mapenzi ya Mungu. Gari ambayo imemchukua rais, bendera yake rais ikiwa inapepea upande ule wa kushoto kwako, ambaye wewe ukiangalia televisheni yako ndiyo ambayo inaendelea kujongea kwa mwendo wa taratibu kabisa katika ule mzunguko wa tembo niliyokueleza, ambao umetengenezwa ukielezea historia tofauti tofauti za nchi.
Naam, taratibu kabisa, msafara wa Mheshimiwa Rais unakaribia katika lile eneo maalum lililoandaliwa kwa ajili ya kuteremka, na viongozi wa kitaifa wamejipanga hapa kwa ajili ya mapokezi wakiongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama tulivyosema, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar, mzee wetu Rais mstaafu Mzee Ali Hassan Mwinyi, Dr.
Na hiyo ndiyo picha yenyewe ya juu, ukiona msafara unavyoingia, ukiona namna ambavyo watu wamejipanga katika siku ya leo. Ni tukio ambalo litaendelea kubaki kwenye historia kwa miaka nenda miaka rudi, pasi na shaka aina yoyote. Taratibu zote zinaendelea kusimamiwa, ambapo pia baada ya hapo ndipo rais atakaposhuka na kupita mbele ya gadi ya heshima ambayo imeandaliwa kwa ajili yake kwa siku ya leo. ADC ule mpambe wa rais tayari ameshashuka, akimpa nafasi sasa tu rais kujiweka sawia na kushuka ili taratibu ziweze kuanza.
Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, Mheshimiwa Jaji Mkuu, Katibu Mkuu Kiongozi.
Kwambia baada ya kushuka atapita mbele ya gadi ya heshima na kamanda wa gwaride ndiye ambaye atamuongoza katika ukaguzi wa gwaride lenyewe.
Ama kwa hakika inapendeza kweli kweli, tukiandika historia nyingine kwenye ufunguzi rasmi.
Na baada ya hapo ndo atakwenda kwenye kupanda mti wa kumbukumbu kuonyesha kwamba tarehe 20 ndipo ambako alizindua.
Na ameshateremka na Mheshimiwa Rais moja kwa moja,
Naam, tayari Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameshakanyaga lile zulia jekundu na akikaribishwa na viongozi wakuu wa ulinzi na usalama hapa, akiwemo mkuu wa majeshi.
mkuu wa vyombo na ulinzi na usalama, na anakwenda sasa kwa ajili ya kupokea ile.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.